Mimi naitwa Maka Genius, hii ni The Minutes TV. Kama mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kucomment, kutana on notification ili upate zile zote kali ambazo huwa tunakudondoshea papa hapa. Kila inayoitwa leo unapata trending story zote zinazotokea Bongo Tanzania za kiburudani ambazo huwa zinadondoka kila siku kupitia wasanii wetu hapa hapa Tanzania. So kama mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kucomment, kutana on notification, lakini pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili uendelee kupata zile zote ambazo zinafanya vizuri papa hapa, au sio? Sasa story ambayo ina trend sasa hivi Bongo ni inamhusu mwanadada Nandy baada ya kuachia video yake ya wimbo wake wa Leo Leo ambao amemshirikisha Koffi Olomide. Video ina masaa kadhaa tu kupitia mtandao wa YouTube na imeonyesha namna gani ambavyo mashabiki wake walikuwa na kiu sana na video hiyo, kwa sababu baada ya kuachiwa tu ina views zaidi ya 600,000 na inazidi kutembea kwa kasi sana, huku ikiwa namba 2 on trending, na mpaka tunaingia hivi inaweza kagonga namba 1 kwa sababu tunajua kasi ya mashabiki wa Nandy ambavyo huwa wanafanya. Sasa huu umekuwa mwendelezo tu wa ngoma ambazo Nandy amekuwa akiachia, na of course ameachia video mbili tatu kwenye page yake ya Instagram akionyesha namna gani ile challenge ya kucheza ngoma yake ya Leo Leo ikiwa inafanyika, na ameendelea kupost kila siku kuipush ngoma hii. Na juzi kati tu nakumbuka Mr Eazi pia aliposti ngoma hii kupitia akaunti yake ya Twitter na kusupport kile ambacho mwanadada Nandy anakifanya. Na Mr Eazi baada ya kuposti video ile akaweka frame za moto, akaweka link kwenye page yake ya Twitter kumpush mwanadada Nandy. Na huu ni mwendelezo tu wa kazi kali ambazo Grand Mopao huwa anazifanya na wasanii wa Bongo. Kama unakumbuka, mwanadada Nandy alishasema kwamba ametumia zaidi ya milioni 70 kumleta Mchizi kutoka Kongo kufanya naye kazi hiyo, na alizua vitu vingi sana baada ya kumkaribisha pale mezani kama unakumbuka. Na of course watu wengi sana walimsema juu ya alivyomkaribisha Koffi Olomide, na haikuwa big deal sana kwa sababu haikumtoa kwenye mpangilio wake wa ngoma yake hii Leo Leo na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia unakumbuka mwanadada Nandy alikuwa akilalamika sana nyuma juu ya ambavyo wasanii wenzake alidai kwamba wanachezea akaunti yake ya YouTube na ilikuwa inasababisha views kushuka badala ya kuongezeka. So imekuwa tofauti kwa ngoma hii kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona malalamiko yoyote na tunaona ngoma zinazidi kwenda mbele na kasi inazidi kuwa kubwa sana ngoma hii, kwa sababu views 600,000 ndani ya saa moja au masaa mawili si kitu kidogo, na inaonyesha jinsi gani ambavyo watu walikuwa wamemiss hii video, walitaka kuona jinsi ambavyo Mopao amefanya kwenye video na jinsi ambavyo mipangilio ya mikato ya mavazi ambayo yamevaliwa kwenye video hiyo, kwa sababu wote tunajua jinsi ambavyo Koffi Olomide waga hafanyi shughuli ndogo kwenye swala zima la kuvaa na hususan likija swala zima la video. Na jinsi ambavyo mwanadada Nandy ameendelea kupost ngoma yake, akaposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram kisha akaandika hey, tuko namba ngapi on trending, akaweka link on bio Leo Leo video, akaweka bendera ya Kongo na bendera ya Tanzania kuonyesha namna gani ambavyo anazidi kupost ngoma yake. Kule kwenye comment kulikuwa na balaa baada ya mwanadada Fahyvanny kwenda kucomment emoji ya motomoto hivi. Kwa sasa hii imenirudisha nyuma baada ya kuona namna gani ambavyo Fay anamsupport Nandy kwa sasa hivi, kwa sababu kuna upepo ulipita hapa katikati kiasi kwamba kilifanya wasanii wengi waombe upepo utulie kwanza, ile issue iliyokuwa imetrend hapa ipite kwanza, alafu waachie ngoma zao kama kawaida. Na issue yenyewe unaijua ya kuhusu Rayvanny na mtoto wa Kajala, jinsi ambavyo ilichafua wiki kadhaa hapa na kufanya upepo wa ngoma nyingi za Bongo kama zipoe hivi kupisha ule upepo wa ile inayosemekana ni kiki ipite, kwa sababu ilimleta hadi katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani kuingilia kati na kufanya vitu kama hivyo hapo. Sasa moja kati ya comment nyingine ambayo ilitokea kwenye hiyo post alikuwa ni Dulla Makabila. Yeye akasema we dada utanitoa roho na huyo mkongo wako, akaweka emoji za kucheka afu akamtagi Nandy. Nandy akaja akacomment flame pale za moto afu akasema na bado. Inaonyesha jinsi gani ambavyo Nandy kama amepania hivi kuwasha moto kipindi hiki hapa, au sio? So wewe una maoni gani juu ya hii kitu ambayo anafanya sasa hivi Nandy na jinsi ambavyo upepo wake umekuwa na moto sana, kwa sababu wote tunajua kabla hii ngoma imezuka maneno mengi sana, na yeye mwenyewe amekiri kwamba amepeana break na mchizi wake Bernenga aka Billnass. Sasa unaona, je, Mopao pia alihusika kwenye huu upepo wa hii ngoma ama ni aje ni aje, ama Nandy aliamua tu kutuambia kwamba amepeana break ili mradi aboost ngoma yake ama vitu kama hivyo hapo? Na kama ambavyo unajua ngoma bado ipo namba 2 on trending, na cha ajabu ni kwamba namba 1 mpaka sasa hivi Inaongoza game ya Simba na Al Ahly ambao walicheza kama siku 4 zilizopita hivi, bado imeshikilia namba 1 on trending. So nguvu kubwa wanao mashabiki wa Nandy kushusha ile inayoongoza namba 1 sasa hivi kwenye trending na waipandishe Nandy na ngoma yake ya Leo Leo na Koffi Olomide ili washike namba 1. Of course trending imekuwa tofauti kwa sababu namba 5 on trending ni Harmonize na Anjella, wamemshusha kutoka namba 2 mpaka namba 5, na namba 6 ni Singa na Alikiba, ngoma yao ya Somebody inashika namba 6 on trending. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo upepo wa mashabiki wa Nandy umekuja kwa nguvu sana na kupush ngoma hiyo isogee na kushusha wale vigogo wote wa Bongo, ama wale nyota watano wakali wa Bongo wameshushwa kinoma noma mpaka kupewa nafasi za mwisho mwisho huko na Nandy kusogea mpaka namba 2. Na of course naamini kwa nguvu ya mashabiki wa Nandy ambao wako nayo wanaweza kaipush ngoma hiyo na kufika namba 1 on trending. Tudondoshe comment yako hapo chini tuambie unaonaje upepo wa ngoma ile, na usisahau kusubscribe, kucomment, kutana notification pia ili uendelee kupata vile vyote ambavyo huwa tunakudondoshea hapa hapa.